What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. And good people, we are currently in Lwanda. Watu wa Lwanda tuko hapa. We are here. This is a house we have been building since foundation to where it is. Currently, we have started finishing journey. Our client here decided that after blundering, he rather do the skimming so that akuwe free, anaweza ingia kwa nyumba yake na maisha iendelee. And here is the house. So generally we are talking about mambo ya finishing, process of finishing. It starts with the skimming. Wengine tunaanza na ceiling. Sasa ni nguvu ya client. Client akiwa tayari kufanya mambo ya nini, akiwa tayari kufanya mambo ya finishing, inakuwa rahisi. Sisi sasa tukiingia, tunaanza na ceiling, tuende tiles, tufanye skimming, the entire process. However, hakuna yenye inatangulia ingine. Sawa sawa. So I just want to give you a tour, niwapeleke around here so that you see the work that has been happening. Maybe I will go around the house, niwaonyeshe nyumba yenyewe. It's a good, slightly bigger 3-bedroom house. Tumefanya tu skimming. My skimming team iko hapa and it has really changed the house. You know, skimming comes in as a game changer ya kila kitu. Sawa sawa. So I want to go around, I show you the house, then I go in just to give you a tour after skimming and also tell you some of the things we should expect in this process ya skimming. Unajua skimming pia si kuweka tu hiyo ni ka process kivyake. Sawa sawa. So tukianza hivi, this is our house. Madirisha pia tumeweka rangi. The aim ya kuweka rangi saa hii ni kwa sababu since client is likely to occupy the house, anaweza kuwa akirudi nyumbani akiendelea kujipanga anaweza pata hapa makazi. The aim ya kupaka rangi ndio ituwezeshe tu sasa kukuja kuweka kioo. Sasa next phase ya hii nyumba, since is going to occupy the house kama haijaisha finishing kabisa, sasa inafaa tukuje tuweke vioo, vioo zikuje ziwekwe kwa hizi madirisha, but we always advise at least tuweke ile rangi unataka iwekwe, si lazima ikuwe gun metal. This is gun metal. Fundi yeye akikuja, welder yeye anaweka primer. Primer ina avoid rust, sawa sawa. So sasa gun metal ndio hii inakuwa applied, na pia ni process. Process pia kupaka hizo madirisha rangi, si kununua rangi na uende uweke. Sometimes we always tell people like a 3 bedroom ikiwa na hizo grills, ukiambia fundi atakwambia most likely 12,000 bei ya kupaka tu madirisha peke yake. Mtu anasikia ni kama hiyo ni mingi sana, but haelewi process yenye iko involved, because the process unapata hizo madirisha zinafaa zisafishwe vizuri, upige sandpaper, upake first coat, tena second coat, halafu hiyo ni kuje iwekwe vizuri, and that is the process of that we always follow tukiwa kwa hii process ya ujenzi. So finishing journey, let me start. I give you our house first. Wacha nisimame huku so that watu wapate tour ya nyumba yetu. The roof, as you can see, it was also well done. As you can see, ilisimama vizuri. Now the cost of this house and the cost of house in Ramla and the cost of house in of my house back home ni similar plan, but hizo cost zitakuwa different because you see hapa ilikuwa plain. Hata ukiangalia foundation, wacha tu nionyeshe watu hapa, ukiangalia foundation yake haikuenda juu sana, but kalienda pia because you see we have two steps here. Sawa sawa. So let me give you a tour of our house inside after skimming. This is our front porch. Rangi imepakwa hapa, so lazima pia nitembee vizuri. This is our front porch, as you can see, ndio hiyo ishawekwa skimming vizuri. And then you come in, this is our walls. Look at those walls. They have drastically changed kwa sababu ya skimming. Now, the process of skimming, you apply a skim coat, then inakuanga process kivyake. Naona hapa walikuwa wanafanya ni kama maji iko na hiyo side, but I've been advising my client and I'll come to that later. Sawa sawa. So the process of skimming huwa inakuwa wakifika mara ya kwanza wanapitisha, wanapiga hiyo skim coat, wanaweka.
Wanaweka ingine, wanapiga sandpaper, wanaweka ingine, alafu wanaweka cover mat. Kuna places mtu anaenda anafanya skimming na haweki cover mat. Ukifanya tu skimming na usiweke cover mat, unaona hii ukuta mtu akiangalia atafikiria rangi ishapakwa, lakini cover mat ni kinda undercoat tu. Unaona hii mkono yangu napitisha hapa ili nionyeshe watu, unaona haina unga mingi, lakini ukienda mahali mtu amefanya skimming, ukiegemea tu, ukitoka wewe unakaa unga kivyako. So pia skimming is also a process, sawa sawa, and it's a process that we always advise. For example, you are on a journey of construction, you know finishing comes with a lot of things, sawa sawa. For example, after blundering, before you do your gypsum, you need to do wiring. Lazima ufanye wiring. Wiring of a 3-bedroom house. For example, this house we are in, we gave our client quotation. Sawa sawa, tunakuambia waya zinahitajika ni hizi na hizi na hizi na hizi, and the cost is coming to almost 150,000 ya entire house. Now the problem that we also get when it comes to wiring, if you get someone who is not serious about what he wants in with his or her house, the problem that we usually get is that tunapea mtu quotation na tunampatia approximate prices za market, na huyo mtu anaenda anapata another fundi, fundi mwingine anakuja anakupatia quotation with different prices. Now, what for me, what I usually do, I always tell my client that you see you have built a very beautiful house. You have seen this house from outside. Very beautiful, very big as you can see. Mama, niwacha niwapatie tu. Si ndio? Wewe umejikaza, umejenga nyumba yako kiasi hii. Alafu unaenda unaanza kununua cable yenye roll moja inauzwa 800 bob. Roll moja. Na Isaac amekupatia enda ununue cable ya 27 or 3000. 27 or 3000 per roll, we are talking about specific companies. Maybe let me not mention companies, but you are also, I will give you opportunity to sit down as a person, because you can't raise money to build this house. Uanze kusave kwa waya za stima, alafu mtu akuja kufanyia hapa stima yako wiring, saa kidogo TV imeungua, saa kidogo bulb zimeungua, saa kidogo nini imeungua, vitu zinaishinda zikiungua kwa nyumba yako mpaka mwisho wa siku mwenyewe unajiuliza, na hii nyumba yangu itakuja kuchomeka siku moja, just because you wanted to save na ukaenda ukanunua wires. Sometimes I pity some client because we have mess that we always do in construction that inakuja kutucost sisi wenyewe, halafu tunaanza kulaumu wale mafundi. For me, I always say that if I'm working, for example, I'm working on your project and you are given, unapewa quotation na unaona this quotation is favorable than this. My client kama huyu, and he can, if angekuwa tu anaweza comment, angewaambia venye mimi nilimpatia quotation, nilimwambia enda kwa duka, uliza unataka cable this specific company, East Africa, Coast or SL. Enda uliza hizo kampuni tatu, cable zao wanauza aje, most of their products wanauza aje, sockets ikiwa mbaya nunua Tronic yenye moja unaambiwa 250, na kuna mahali utaenda upate sockets zinauzwa mia mia, wewe unaenda unakimbia because you think your house ni itakuwa kama showroom yenye mtu anakuja kuangalia ati sockets ziliekwa. Hapana, you need to look at the end. Nyumba yako itakaa aje mwisho wa siku? Nimesave shilingi 2, shilingi 3, hiyo nyumba itakaa aje? The functionability, that's what you need to look at sana sana, sawa sawa. So pole kuingia kwa hiyo topic ya wiring. I wanted maybe I talk about it so that someone can understand sometimes when I say that wiring is expensive. Like our client here, ni client amejikaza kutoka tuanze. Sasa unaona juu anataka aingie at least akae kwa nyumba yake, hata kama anafanya vitu zingine, next year ikianza aanze kupanga venye nyumba itaisha. We have come in, tunafanya skimming kwa sababu hatujafanya wiring. The reason being, Lazima ufanye wiring ndio ufanye ceiling, whichever ceiling, but at least ufanye wiring, upate wiring imefanyika, alafu skimming ikuje, uweke tiles. However, for this case, we have started with skimming. You can also start with skimming so that if you are coming to occupy your house, this is the secret. We have houses and most of you, I understand, some it's a different case kwa sababu walizaliwa vitofauti kidogo. But most of us will find that hata ceiling haikuwahi kuwa kwa nyumba zetu, lakini tukawa tumeishi, si ndio? So I always tell my client that we umejikaza, umejenga nyumba imefika habitable stage, what you can do, unaweza fanya hii skimming, ufanye blundering, fanya skimming. Ukishafanya skimming, hapa chini weka ile kitu inaitwa nilo. Ile inakuanga, watu wengi mostly wanaekanga red, but ukifanya na pure cement inakuanga mzuri kwa sababu inakuwa clear, sawa sawa. So hiyo ndio kitu nilikuwa naambia client, it's cheaper. Hapa ni kununua mifuko kama ikienda sana ni mifuko 10. Na unanunua kama mchanga kidogo, unafanya screeding kidogo, alafu unapitisha hiyo nini, unapitisha hiyo simiti, because for you to do kuweka hiyo kitu wanaita nilo, lazima floor ikuwe wet, ikuwe imefanywa screeding hiyo time. Sasa kama hapa unaona wameweka hivi, unaweza weka saa hii, sawa sawa. So what we usually do, and also maybe let me explain this so that someone somewhere who is on a journey of making your house can understand. The reason why we always advise that gypsum or ceiling, or let me call it ceiling, ceiling needs to come before tiles, kwa sababu hii wakati sasa ndio vitu mingi zinafanyika kwa hii floor. Mara ngazi zinawekwa, nini zinawekwa. So huwa tunasema tuweke nini, tumalizane na huku juu, ndio unaweza kuja uweke tiles. Lakini juu client anaweza ingia anytime, we advise him that sasa hii floor iwekwe nini, iwekwe hiyo simiti. Yeye atakuja akae kwa nyumba yake, it's at a habitable stage na akae vizuri. So that is our sitting room on that side, as you can see. Nyumba saa hii hata mtu anaweza fikiria tushapaka rangi, but ni skimming tu, alafu tumenyoosha huu ukuta. Ilikuwa na, I also need to tell you that ukifanya plaster na ufanye blanda, ufanye kitu kama nilo, inakuanga na tu cracks huwa tunatokea, na tulikuwa tumetokea kwa hii ukuta na kuambia hata saa hii client akiangalia anashindwa tumeenda wapi, but that is the work of skimming now, to straighten your wall na ikuwe in good position. Now I have told my team that I would like them to do here because they thought maybe tiles zinaingia immediately, but nimewambia hapana, tiles haziingii immediately. Now unaona sasa kuna utu tu vitu tunatokea, sijui kama mmeona kwa nyumba zenu, mkiziona si ati nyumba imeharibika. Ukishafanya skimming hizo vitu zote zinapotea, ni ile tu mchanga inaweza kuwa na matope ikuwe na nini, but sasa ukishafanya skimming, sasa unaona kama huku juu, hizo kazi ya skimming ni kuhakikisha vitu kama hizi hazitokei. However, we are advising clients that it's not advisable. Unaona hapa walipaka nilo badala ya kufanya nini, kupitisha ile ni yangu ya rough. For me, I always prefer that kwa sababu nini inashika vizuri, sawa sawa. So I have advised my team that I need to see skimming done here, ifike tu chini. Tukifika kuweka tiles tutafanya kitu inaitwa hacking, sawa sawa. So the entire process of skimming is here, it's going on. Maybe we'll talk to mzee here atueleze tu process ya skimming. That is our master bedroom. Tuone master bedroom sasa hivi inakaa. Kila kitu sasa imeng'ara, ukiangalia everything is in order. Kila kitu iko in order, skimming done, iko sawa sawa. Our house is ready for occupation. This is our washroom. Hii haijafanyiwa skimming kwa sababu tiles ndio zitakuwa zinaenda kwa hii wall. There is no need to do that at the moment. If you happen to. Sasa unaona ukuta ikiwa hivi rough, it's always nice, hata haiwezi kuwa na hizo two cracks, lakini ukifanya smooth lazima itatoa. But ikiwa hivi sasa, ingekuwa tunafanya hii wall inakuanga hivi. Sasa ukikuja hapa tunapiga sandpaper kwanza kutoa vitu kama hizi. Before tufanye skimming tunapiga tutoe vitu kama hizi zenye zinaweza kuwa zimebaki baki hizi nini hizo tusimiti. Alafu sasa ndio skimming inakuja inapigwa first coat, second coat, third coat, alafu tunakuja tena tunafanya Ile mambo ingine inaitwa ile next step yetu yenye inaitwa sandpaper inapigwa ingine, sasa cover mat inakuja inaingia. We bought almost, I think I will be calling the owner atuambie tu how many bags of skim coat zimetumika hapa, but we bought, or I have a fundi here atatuambia tu skim coat ngapi zimetumika hapa. And maybe just to inform my client that you may sit back and relax and think that you have finished skimming. This is not the end. Skimming is also a process, kwa sababu hii nyumba ikishaekwa ceiling, ikuje iwekwe tiles, tena skimming itakuja, tutakuja tuifanye, lakini sasa ile ya juu juu. So whatever you have used si complete. Wacha tuulize fundi wetu hapa ametumia how many bags. Oya, kuna fundi amekuwa hapa, wacha tu nimtafuta. I need people to get this information. I have someone somewhere asking, "Isaac, how much do I need to do my skimming? Nataka kufanya nyumba yangu skimming. How much do I need?" I want to tell you that so that you also be aware. Haya mzee, nitafutie mzee tafadhali, mlete, mwambie tu akuje. Mzee wangu akuje atueleze, because I know someone somewhere is asking, "Isaac, how much does it cost to do skimming?" Tuambie hapa so that mukae pia mkijua sometimes na leo namuuliza mpaka labor so that aseme, akishasema na mimi niwaambie, mimi sifanyi bure, naongeza yangu. Mzee, salimia watu hapa bwana.
Yes. Yeah.
Kuja, kuja huku, kuja huku, huku ndio mzuri. Unajua watu wanafaa kuona. Najua watu wengi wanauliza mambo ya skimming.
Yeah.
Skimming. Hapa bags salimia watu kwanza.
Yes, hamjambo.
Yeah.
Yeah, hapa tuli quote bags 25 bags na so far tumetumia 24.
Tumetumia 24, imebaki moja.
24, imebaki moja. Hii moja ndio inasemekana tutajaza nayo hapo kwa jikoni.
Hapo kwa jikoni.
And then kuna kitu ya skimming inategemea na finishing ya wall yako yenyewe. Unaweza pata yako imechukua 30 na the same size na ya mwenye ilichukua 25. So ina matter sana sana na texture ile ya ukuta ile imefanywa na mason. Kama imekuwa more rough inakula zaidi, kama iko more smooth inakula kidogo. So hiyo ndio huwa ina differ peke yake.
Okay.
Yeah.
Haya, sasa kuna swali kwa hapa nataka useme
Yeah.
pesa ngapi?
Yeah.
Kama sasa hii nyumba ya 3 bedroom.
Mara mingi watu wanashindwa kusema ati ni pesa ngapi ama pesa ngapi.
Price.
Skimming.
Lakini kwa sababu ina differ, number one na distance, mahali unatumia juu ya transportation cost nini hizo cost.
Yes. Yeah.
Sasa hapa ni karibu nyumbani kwa sababu Lwanda ni hapa, kwetu ni hapa Butere, so ni mahali unalipa 300 bob uko nyumbani.
Ni karibu. Yeah. Umefika nyumbani ya.
Umechaji pesa ngapi?
Mara mingi hizi nyumba huwa zinachajiwa 40K. Na mara mingi customer wanasema ati labda imeendaje, mbona ina differ na material. Skimming is a process whereby hauangalii the amount umenunua material na amount ya umechajiwa kama labor. Ya hapo ndio huwa ina differ.
Huwa zina differ kwa sababu utapata sasa hapa unataka 25 bags.
Yes.
25 bags moja inaenda almost 12, 1500, right?
Times 15. Yeah, 1500
Tupige hesabu ya 1500 times
times 25. Yes.
25 kama hii imekuja 37,500, si ndio?
Yes. Yeah.
Alafu cover mat tukatumia ndoo ngapi?
Ndo tatu already zimetumika.
Ndoo tatu, na ndoo tatu ni kama, is it 12,000?
Yeah. Yeah, 12,000.
Si moja ni around 4K.
Yeah.
So unaona material cost hapa inakuja 49,500, but labor cost inakuja hiyo 40 kwa sababu ya ile kazi yenye iko involved, sandpaper nini, kupiga, kuhakikisha kila kitu unapiga ukirudia.
Yes. Yeah. Yes.
Yes.
So hiyo ndio huwa inafanya watu wanadiffer kidogo, wanaona ai, inakuwaje hata your charges ziko juu kuliko the material. No. Painting is a process vile tumesema, and especially skimming is a special, inakuwa ni in form of a special case whereby you just apply first coat and second coat, Then you do sanding, then ndio apply hiyo cover mat. Na mahali penye haijaingia tena bado unarudia kuweka another coat.
Lazima urudie kuweka another coat.
Na kuna room zingine ambazo tunaweka 3 coats instead of 2 kwa sababu zilikuwa rough sana, so we need to apply 3 coat so that nayo iweze kumatch na ukuta zingine. Yeah, so huwa ndio inakuwa namna hiyo.
Exactly.
Yes.
Sasa watu wangu, mmesikia bei ya hii nyumba yenye tunafanya hapa, ameshaitaja hapa, and this is a 3 bedroom house. Mmesikia from horse's mouth, si mimi. Now kama yeye ana charge hiyo, sasa mimi nikiwa nimesimamia kazi yako, najua natumia mafuta pia kukuja hapa. Sasa ndio napata na mimi naweza ongeza yangu hapo 10 iingie nini? Iingie 50. Now, one thing that I would like you to understand, because the reason why I'm saying so, najua mtu atasema "Ai, si hiyo ni mingi sana ama umeongeza yako mingi," but now the problem ni shida ikitokea hauwezi muuliza, utauliza mimi na mimi utakuwa umenilipa nini for, because I need also to come niangalie nijue kazi yako iko sawa ama iko sawa sawa sawa. So that is the reason. Kamera yangu naona inaisha moto. But there is one thing that Mzee has said that we all need to understand. That cost is not standard. Ina depend pia na location, number one, ina depend na size of your house. Unaona hii ni standard 3 bedroom house. Maybe uko na 3 bedroom house na ni kubwa, cost most likely itakuwa juu kidogo. Alafu mmeona kamera ikienda mtaelewa tu imeenda imezima. I think I have some 5%. Another thing, you can imagine they have been here five, I mean 1 week. 1 week because walikuja hapa last week, si ndio? Now nijaribu tu kuwapigia hesabu so that mtu anaona hiyo ni mingi na yeye sasa ajijibu hivi. Wamekuwa hapa watu, I think there are four people, five or four, five people. Wacha nikupigie hesabu hapa. Amesema analipwa 40, wako watu tano, si ndio? So unaona hiyo inakuja 40 divided by 5 inakuja 8000, si ndio? 8000 wamekuwa hapa almost 7 days. Hiyo inamaanisha nini? 7 days. Si hiyo inamaanisha ni kama wanapata around 1200. I want you to see the sense when we say that it's not everything in construction yenye itaenda na 40%. Ukienda na hiyo ideology ya 40%, utakuja kuumwa siku moja na utalia, kwa sababu mtu atakuja kuambia kufiti hizi madirisha nataka 30% na hizo madirisha umenunua 300,000 na nakuja na 300,000, let me use that as an example, 300,000, tuonyeshane tujue hizi vitu, times 0.3 inakuja 90,000, na anakuja na fit hizo madirisha siku moja anakucharge 90,000. How will you feel? So we don't, sometimes let's be human, let's also accept that kamba ikienda huku hivi, huku iende hivi, tunajaribu tu sisi wenyewe kuangalia mahali tunavuta, tuna balance and everything inakuwa sawa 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 sawa. Good people, that's exactly what is going on here. Amazing. Skimming cost of a 3 bedroom house is our title of this video. You have seen the skimming work. Ikifanyika vizuri, nyumba yako inatoka vizuri. This is not the final. This is sasa unaona hizo 25 bags. Tajiri tena nini zikishaekwa wafanye ceiling tena, utanunua zingine kama 10 za kurudia kuweka ndio tufanye nini? Tufanye final costing. Kufikia hapo, I just say thank you. Thank you for watching this video, na kama huja subscribe, kindly do. Kufikia hapo nasema asanteni sana. Mungu awabariki. Mungu awabariki familia zenu.